Yo, inakuaje? Mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Schneider himself au Schneider Infos. Niko hapa kwa ajili ya kusanua na kukupa habari zote za kiburudani pale ambapo zinatokea. Na leo tuna ugeni kidogo. Huyu dada unayemwona hapa ametokea pande za Musoma na amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya issue moja tu. Ni issue gani? Yuko hapa kwa ajili ya kutuonyesha maelezo kuhusiana na hilo swala. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Karibu sana dada.
Asante.
Tuangalie huku kule kule. Unaitwa nani?
Naitwa Victoria Romanus.
Victoria?
Romanus.
Sawa, nimepata story pale nimekuta nje unasemekana umetoka Musoma, umekuja Dar. Tuanzie hapo kwanza. Kipi ambacho kimekutoa Musoma umekuja Dar es Salaam?
Kilichonitoa Musoma kuja hapa Dar es Salaam, mimi nina kipaji cha sanaa ya stage show, yani dansa. Nimekuja hapa kwa dhumuni moja, ni kumtafuta msanii Harmonize. Napenda sana kuwa stage show Harmonize, pia na kipaji cha kuimba. Nikiwa naendelea kuwa stage show wake nitakuwa nakuza na kipaji changu cha kuimba. Ndio.
Safari ya kutoka Musoma mpaka Dar ilikuwaje kuwaje safari ya Musoma mpaka Dar? Na mchongo ulikuwa ni nini zaidi mpaka umefika hapa, labda kwenye masuala ya nauli nini? Hii ni mara yako ngapi kwanza?
Kufika hapa Dar, hii ni mara yangu ya pili. Japo mara ya kwanza nilikuja, yani sikukaa sana hapa. Pia upande wa nauli nilihangaika sana, yani sana, kwa sababu mama yangu alikuwa na uwezo wa kunipatia nauli kwa sababu ya uchumi na kipato chake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilifanya juhudi za kupata nauli. Nilikuwa nikishiriki mashindano tu mbalimbali, nikikusanya hela kidogo kidogo na kutunza, kwa sababu nauli ya kutoka Musoma mpaka hapa Dar ni shilingi 50,000. Pia na hela ya kula njiani nilijibana hivyo hivyo. Yaani nilifika nikabidi, yani ilibidi nishinde njaa, lakini nifike tu hapa Dar es Salaam na niweze kufanya juhudi juu chini kuweza kumpata Harmonize.
So, kwa nini kwanza ni Harmonize? Utakuwa unajiuliza, maana Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla kuna wasanii wengi. Kwa nini amekuwa Harmonize?
Ndio, kwa sababu Harmonize alikuwa akitangaza anahitaji kukuza vipaji vya vijana ni ambao hawajiwezi. Na mimi Harmonize ni mshabiki wangu mkubwa. Ukifuatilia hata nyimbo zake mimi ndo nilizokuwa najifunzia katika kipaji changu cha kuimba. Ndio hivyo. Nampenda Harmonize kuliko ni wasanii wengine. Yeah.
Mama yako umesema alikuwa na uwezo wa kutoka Musoma uje Dar. Mchongo wa nauli uliupata vipi?
Nauli nilikuwa nikiwapigia ndugu zangu simu, yani nilikuwa natumia mpaka njia ya uongo, nadanganya ili niweze tu kupata nauli. Wengine nikiwaambia si tuna shida na hatuna chakula, hata kama chakula tunacho wanatutumia hela. Mamangu alikuwa hawezi sana, mamangu ana tabia kuombaomba, kwa hiyo alikuwa hawezi kuomba ndugu. Mimi nikawa natumia tu ujanja wa kuomba ndugu. Na nilikuwa nikifanya mashindano ya dansi wakinitunza uwanjani na kusanya tu hela.
Kwa hiyo kumbe wewe ni dansa pia.
Ndio, ndio.
Ushaanza kudansa mkoani.
Ndio, mkoa wa Musoma, nahisi Musoma ananifahamu mimi ni dansa. Nilikuwa nikishindana mashindano tu pale, wakinitunza ndo nachukua zile hela natunza hivyo hivyo, japo muda mwingine zinatumika. Hiyo yote ili nifike huko. Ndio.
So, binafsi haujawahi kukutana na Harmonize? Umekuja Dar kwa ajili ya kukutana na Harmonize. Dar es Salaam umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa mjomba wangu Mbagala Mission.
Magalamishe.
Ndio.
Sawa. Ina maana tangu umefika kazi yako ni labda kutembelea tu kwenye labda media, kwenye vyombo vya habari kujua tu unampata vipi Harmonize.
Yeah. Hivyo.
Na umekutana na lipi labda kwenye kuhangaika hangaika kwako, labda ushafanikiwa au bado, au ni kipi ambacho kinatatiza?
Yaani sijafanikiwa, japo kuna wengine wananikatisha tamaa.
Usilie basi.
Wanasema ni hiyo njia unayotumia yani auto kumpata Harmonize ni vigumu. Wengine wananiambia rudi tu Musoma ujipange. Sasa mimi nikifikiria jinsi nilivyotoka Musoma,
Sasa Sikia Victoria, pole sana. Kwanza ningeomba kidogo ufute machozi, pole, usilie. Madam uko hapa EastAfricaTV, watu wanakuona na watakutazama, na kama kipaji chako ambacho unakizungumzia kitaonekana. Naomba tu usilie, taratibu tuongee, tujulishe. Labda Tanzania ni watu ambao kama ukiwa na kipaji wanakupa nafasi, unaenda sehemu yoyote. Kwa hiyo relax, tulia. Najua labda una uchungu kiasi gani na hivyo mpaka unafikia tu ya kumwaga machozi.
Yaani uchungu ndio nao mpaka mimi kumwaga machozi. Nijua ni ya kumpata Harmonize. Kwa sababu mimi nimedhamiria kutoka ndani ya moyo wangu kufanya kazi na Harmonize. Kwa sababu hata pale nyumbani penyewe mama alikuwa anasema niwe ni Harmonize tu unamzungumzia Harmonize, hamna msanii mwingine. Nikasema mama, mimi kufuatilia hata nyimbo za Harmonize zinanitia moyo. Kama ule wimbo wa Hainishtui, kuna wabaya wangu ambao yani walikuwa wakinisema vibaya, wanaotaka mimi yani nisifanikiwe. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujitia moyo kusema Hainishtui. Na pia ule wimbo wa mama nilikuwa napenda sana kuimba nikijua ipo siku nitamsaidia mama yangu kutoka kwenye maisha magumu.
Pole sana. Futa machozi basi, tuendelee kidogo. Futa machozi. Usilie bana. Madam umefika hapa, hamna chochote ambacho kitaharibika, si ndio? Kwanza naomba usilie, ujikaze. Wewe ni mtoto wa kike, wanawake wengi sasa hivi wapo kwenye vitu ambavyo wanavifanya kwenye spotlight, wanaonekana wanafanya mambo makubwa, na hata huko nyuma pia walipitia kama hayo ambayo unasema wewe ni magumu, ukatishwa tamaa, lakini wamefanikiwa. Mfano hata Shilole, mmoja kati ya wasanii sasa hivi wa kike wenye ushawishi mkubwa sana, wameshapitia matatizo. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto, usilie. Harmonize mpaka sasa hivi kitu gani ambacho unakipenda sana kwake, ukiachia mbali kama unataka kuwa dancer wake? Najua ana madansa sijui, au ushamfuatilia na wewe?
Yaani kitu ninachopenda kwake ni hivyo ambavyo amejitoa kusaidia vijana kukuza vipaji vyao. Ndicho ninachokipenda na kazi yake.
Kwa hiyo bila aibu, bila shaka umeamua kumwaga machozi kwa ajili ya Harmonize.
Ndiyo nimeamua.
Upendo.
Nampenda Harmonize, yani hata kama akiniona asiniache hivi hivi kwa sababu yani nazidi kuumia.
So hapa tu hivi tunafanya interview mimi na wewe umelia. Ukikutana naye face to face siku bwana, yeye ndo mimi Victoria Harmonize niko hapa, unasemaje?
Yaani siku nikimuona Harmonize, yani nikimuona hivi kabla hata sijamuonesha yani kipaji changu, uwezo wangu, I say sijui itakuwaje.
Utafanyeje? Harmonize uso kwa uso na Victoria. Harmonize akutana macho kwa macho na Victoria.
Yani sijui tu. Kwanza nikifikiria ni maneno ndio ambiwa juu yake ya kumtafuta, yani ni magumu sana. Kwa hiyo yani hata siku nikimuona hivi nitasema mimi nimefaulu kweli kumpata. Ndio maana nikaona tu hivyo, japo hata nauli ya kutoka Mbagala kuja mpaka hapa ITV hivyo hivyo kwa shida, imechukua mwezi tangu hapa Dar es Salaam.
Acha masiara. Yaani umechukua mwezi kutafuta nauli ya kutoka Mbagala kuja Dar, kuja hapa ITV.
Ndio, kwa sababu pale ninapokaa wenyewe nao yani kama wana wivu, kwa sababu nikiwa napiga mazoezi wakiona kipaji changu vile wanaumia, wanaona kama nitafanikiwa. Kwa hiyo hela yenyewe yani hivyo.
Pole sana baba. So kwa hiyo ni upo kwa, umekuja kwa ajili ya, pia umesema unaimba nyimbo. Kwa hiyo upo kwa ajili ya kuimba au kwa ajili ya kudansi?
Nipo kwa ajili ya kudance katika kikundi cha Konde Music pia, na nikiwa naendelea kudance naendelea kukuza kipaji changu, kwa sababu sijawahi kuingia studio kufanya ni interview yangu ya kuimba, ila ninaweza kuimba, nishaimba makanisani na nikifanya mazoezi mwenyewe mimi vivi kwa kuimba, kurudishia nyimbo za Harmonize kama ni kwenye simu hizi kubwa, nilikuwa nawekewa biti ile ya wimbo wake wa Mpaka Kesho, nikijaribu kuimba sauti yangu mwenyewe.
Kwa sasa hivi una umri gani kwa?
Sasa hivi na miaka 17.
17.
Ndio.
Vipi kwenye masuala ya elimu? Watu pia wanauliza bana, elimu yako ni kwa nini asingeendelea labda na masomo kwanza, labda akishamaliza masomo ndo aje labda mazima kuingia kwenye masuala ya muziki, kwenye masuala ya kudansi au kuanza kumtafuta Harmonize?
Mimi masomo yangu nishahitimu, nishamaliza
Maliza level gani?
darasa la 7.
Au kutaka tena kuendelea labda na kidato cha kwanza mpaka cha 4, cha 6, labda mpaka chuo huko?
I say, yani nilikuwa nataka ila mipango ya Mungu ikawa hivyo, alafu na maisha pale nyumbani yani haikuwezekana kwa sababu Mama yangu mimi ndo anayetupambania tangia tuko wadogo, hamna msaada wowote.
Wangapi kwani?
Sisi tupo wanne,
Na wewe ni wangapi?
mimi wa pili. Kwa hiyo yani mama hakuwa na uwezo tena, yani kiufupi nilimrudisha mama nyuma mpaka yani kinachoniuma watu waliokuwa ni hata wanaomshauri.
Watu wamekwambiaje? Waja wanazengo. Wamekwambiaje wanazengo mpaka unafika tu kumwaga machozi, mpaka alama zako nyingi unawapa kwa watu kuliko hata Harmonize ambaye unakuja kumtafuta.
Kwanza ni upande wa wanaomshauri mama wakimwambia yani Viki yani kakurudisha nyuma, afu na hayo mambo yake ya usanii ndo anavyozidi kwenda kuharibika. Mimi ningependa tu kuambia,
Ungevua miwani watu wakuone kwanza. Watu wanasema mbona umevaa sana miwani? Hebu kwanza miwani watu wamuone kwanza Victoria, ehe.
yani mimi ningependa tu kuambia maneno hayo aliyoniambia, wanamwambia mamangu, yani mpaka mamangu kafika sehemu yani akawa na hasira, yani kama kuonesha ni anipendi pendi mimi kwa sababu anavyomwambia mama, naye akasema hayo mambo yako usanii ukiachana nao, na mimi ni kitu ambacho nakipenda tangia niko darasa la 4. Nilikuwa nikishiriki michezo shule. Kwa hiyo walivyokuwa wakimwambia hivyo mamangu, mimi mama akiniambia najisikia vibaya, mama hadi kufika sehemu kuniambia kwamba amenitoa nikiendelea na mambo ya usanii. Lakini muomba mama akanisikiza, akaniambia acha mama nikapambane, nikamtafuta huyo Harmonize ambaye unasikia kila siku namsema, kwa sababu mimi mamangu mambo ya muziki haya hajui sana. Mimi kama kipaji changu kwa nikihangaika
Viki basi usilie kwanza, vuta machozi mami. Mambo yashafika. Ukilia kuna watu pia wana hisia zao ziko chini kama wewe, na wataanza kulia kwa sababu wenye shida ni wako wengi kama wanavyosema. Kwa relax, tulia, usilie, tuongee, tuongee.
inauma sana ni
Pole, najua.
kwa sababu yani njia nilizotumia kumtafuta Harmonize mpaka sasa hivi sijampata. Ni ngumu na nawaza kama bado naendelea kumtafuta nikamkosa. Yale zile kashfa za maadui zangu, wanga wangu, yani nikarudi Musoma. Yani kikweli bora sijui hata nibaki huku niishi kwa shida hivyo.
Kwa hiyo ina maana kama itatokea hautampata Harmonize, wewe utachukua uamuzi gani? Utarudi home Musoma, utaendelea kupambana na joto la Dar, au utaendelea kumtafuta Harmonize?
Yani sitokata tamaa, nitaendelea kumtafuta.
Tumeshaongea sana, labda tunataka kuona vitendo. Ni dansa umesema. Tuliache kidogo hapa, tulimwage, tukuache tuone mambo hadharani.
Yani mimi kwa mfano watu kuona mambo hadharani mimi
Mambo hadharani inamaanisha kucheza kwanza.
sawa, yani kudance. Mimi siwezi kuchezea haya mavazi ndio vaa, nina nguo zangu nimekuja nazo pembeni. Na kwa kucheza hapa kwa haraka haraka labda ni biti za Afrodancer.
Watu wanataka kuona sasa, ndio utasema unajua kucheza, unajua kuimba, wakati unalia muda wote, watu watajuaje? Lazima kidogo watu waone ucheze. Kama kweli uko tayari, mimi nikuruhusu badilishe nguo ulimwage hadharani hapa, watu wakuone
Niko tayari.
kucheza.
Ndio.
Nyimbo gani?
Kama nilivyosema Afrodancer.
Ya, tunataka Harmonize, tuone kama Harmonize yoyote, nyimbo gani Harmonize ambayo ungependa kuicheza?
Harmonize labda Oyoyo ule sawa sawa leo Oyoyo alioimba na Nigeria.
Sasa cheza yoyote, kwa sababu issue ni kupaje kucheza, cheza ngoma yoyote, japo hatuna beat wala nini, lakini unaweza style yoyote, si ndio? Au mpaka tuweke beat.
Yani biti ndo ingekuwa wepesi, yani wakiona
Victoria.
yani biti kiwepesi kabisa. Sababu step na zenyewe kucheza huku naimba cover.
Au Victoria analalamika lalamika tu, Victoria analia tu. Wanataka waone yaliomo yamo, unajua kucheza. Dakika moja tu kwa sekunde 30.
Yani wimbo wa Harmonize.
Wimbo wote tuseme tu ashuma hakuna nyimbo, ucheze tu kwa sekunde 30 au hata dakika moja, watu waone jinsi unavyojua kucheza. Sawa? Au uko tayari?
Ndio.
Sasa hapa unaweza ukalimwaga, mimi niondoke nikurekodi tu. Na unaona macho kodo nini?
Mie mchezaji yote haogopi machokoro kwa sababu nishacheza kwenye umati wa watu wengi zaidi ya wawili ya. Sasa
Angalia location ni kubwa huko kote, huku huku tucheze.
Yani hivi hivi na mavazi.
Sema wewe ndo kabadilishe changamoto hapo, utabadilisha wapi unadhani? Sekunde 30 au utaweza? Kama utaweza pia feel free.
Sitoweza, ni kavu sekunde 30. Sababu yani nikisema sekunde 30 kwa nyimbo nyingine afu ambazo kama nazotaka kucheza, kwa mfano huo Oyo Harmonize ndo naupenda sana, ni kudance kama hivyo cover, lakini siwezi kuimba.
Basi sawa, chochote cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako, kwa mashabiki, chochote cha mwisho kumalizia kuhusiana na hili swala, tumalize hii interview, ungependa kusemaje?
Ningependa kusema kwa mashabiki wa Harmonize, pia kwa Harmonize mwenyewe, yani sana kwa Watanzania wote waweze kuniombea tu mimi niweze kuendelea na kipaji changu, yani niweze nisikate tamaa kumtafuta Harmonize nachotaka.
Sawa. Bana, tumemaliza interview yetu na Victoria, dada ambaye ametoka Musoma, amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta Harmonize tu, na alichokiongea I hope umekisikia na umekitazama. Uchungu ni mwingi, machozi hapa amedondoka karibu ndoo kama mbili hivi, ila sio kesi, majibu yako yatakuwa yamefika. Asante.
Asante.